Ah.
Mwaga ngoma.
Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Tena. Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range amekupa tena ukahamia kwenye Toyota. Ukweli umekaaje? Ilikuwa ni ile Range amekupa umeiuza?
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari? Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepuruka.
Ona naona nimepuruka. Ona naona nimepuruka.
Amepungua. Sema kwake yeye.
Eh? Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, shake kidhaifu,
Kwa sababu
Na kama bado unampenda ndio unaweza kusema. Mapenzi
yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au? Sasa?
labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini likupunguza, likutikisa kidogo kwenye.
Mi sioni kama nimetikisika. Mi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X imeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke, hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndio shida. Alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo.
Aje aseme kama alifumania au nilimcheat aseme.
Kwa sababu alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme. Subiri basi elewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kumpiga?
nini?
Kumpiga.
Ah, jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
Sawa.
Kajala, inabidi tuliweke hili pia kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Angela alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wali yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Niweke hili pia.
Na kabla ya kujibu la la mwisho, Kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Angela kwa sababu nakumbuka hata ambapo alikuwa anataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Angela ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know. I don't know.
Asante, asante, tumemaliza kwa
Hili la mwisho la baba kuwa baba yake
Swali langu la baba
sasa.
alimsaidia.
jamani, swali langu la baba.
Swali la baba Kajala
Okay,
Maana akasema leo anajibu yote.
la mwisho hilo la baba ambayo aliuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
okay, asante.